Kenya, Kenyatta aletaka Kenya.
Mji mkuu wa Nairobi ni miongoni mwa majiji makuu yanayokuwa kwa kasi barani Afrika. Mtazamo wake na urembo wake unavutia kwa kweli, na hakika jiji la Nairobi ni jiji lenye historia kubwa sana. Na mtu aliyesaidia taifa la Kenya kupata sura yake mpya ni Mzee Jomo Kenyatta.
It only remains for me to present to you, Mr. Prime Minister, these constitutional instruments which establish Kenya's independence.
Mwezi wa Desemba tarehe 12 mwaka wa 1963, Jomo Kenyatta anakuwa mwanzilishi wa taifa la Kenya, na hivyo alichangia pakubwa kulisaidia taifa la Kenya kupata uhuru. Katika uongozi wake uliochukua takribani miaka 14, Kenyatta alikuwa mfano mkubwa sana kwa watu wake, akijulikana kwa mtindo wake wa kipekee. Sasa ni miaka zaidi ya 50 tangu Kenya kujipatia uhuru, ila taifa limesonga mbele na kuwa tofauti sana na lile ambalo liliongozwa na Kenyatta, taifa ambalo lilikuwa chini ya uongozi wa ukoloni.
Na mashamba yetu harambee! Na mifugo yetu harambee! Na serikali yetu tukufu harambee!
Katika ujana wake, enzi za ukoloni, Jomo Kenyatta alikuwa miongoni mwa vijana wale waliokosa hofu ya kupinga serikali ya ukoloni. Historia ya Mzee Jomo Kenyatta inaanza alipozaliwa katika eneo la Gatundu, katika eneo la kati nchini Kenya mnamo mwaka wa 1897. Kenyatta alitokea katika jamii ya kabila la Agikuyu, kabila kubwa zaidi katika nchi yenye zaidi ya makabila 40. Jomo Kenyatta alijipatia karo ya shule kwa kufanya kazi katika mashamba ya wazungu katika miaka ya 1920. Aliporudi nchini Kenya, umaarufu wake ulianza kuongezeka na hivyo mnamo mwaka 1946 alikuwa mstari wa mbele kwa kutoa wito wa wazungu kuondoka nchini Kenya.
All the world that some of them has been wrong, that some of them have misunderstood us, and it's only by our action they will know that we mean business.
Mapema katika miaka ya 1950 kulizuka vuguvugu la Mau Mau nchini Kenya, kundi lililokuwa na wapiganaji wa uhuru waliokuwa tayari kupigana vita kama mbinu ya kumaliza utawala wa kikoloni. Kufuatia shughuli za Mau Mau, uongozi wa kikoloni ulitangaza hali ya hatari humu nchini, na hivyo makumi ya elfu ya watu walitiwa mbaroni kote nchini na hata wengine kuuawa. Mnamo mwezi wa Oktoba mwaka wa 1952, Jomo Kenyatta alikamatwa kwa shutuma za kuongoza Mau Mau, madai ambayo Kenyatta alikana kila wakati. Alipewa adhabu ya miaka 7 yenye kazi ngumu gerezani. Mnamo mwaka wa 1961 Kenyatta alipoachiliwa kutoka kifungoni, wafuasi wake walionekana wenye bashasha na wenye nguvu zaidi kufuatia vita vya pili vya dunia. Uingereza tayari ilikuwa imeanza mipango ya kujiondoa. Ilipotimia mwaka wa 1963, chama cha Jomo Kenyatta kilishinda katika kura na hivyo Kenyatta akawa waziri mkuu, na huo ndio ukawa mwanzo wa kufunguliwa kwa njia ya uhuru.
This is one of the happiest days of my life.
Huku Wakenya wakishangilia ushindi wa Kenyatta, wazungu nao waliingiwa na tumbo joto, na hivyo mkutano baina ya Jomo Kenyatta na wazungu ulipangwa.
That meeting took place in a hall in Nakuru. And the white settlers who were in Kenya that time, many of them were there. The hall was full.
Katika mkutano huo, Kenyatta aliahidi kuwasamehe wazungu kwa makosa yaliyopita awali. Dr. Njoroge Mungai alikuwa kati ya washauri wa Kenyatta waliohudhuria mkutano huo uliofanyika mjini Nakuru.
Our advice at that time, this has never been told before, was that we don't want these people to stay. We want them to go quickly. When you tell them, give some kind of notice for them to know that the land must go back to the people. He said, yes, yes, yes. So we went there and we sat down. Then President Kenyatta started talking. Well, we expected to hear dates mentioned when they had to leave, but that's not what we heard.
I think some of you have been maybe worried what will happen if Kenyatta comes to be the head of the government. Well, now let me set you to rest that Kenyatta has no intention whatsoever to look backward. We are going to forgive the past.
That speech was a very good one. He said, stop, look, calm down, boys. I'm not going to slit your throat. If you behave yourselves and don't throw your weight around, there's a future for you here.
That's not what we thought he was going to say. But the meeting went off very well. And they asked any questions, he handled them beautifully. We admired him. But still, he didn't say something that we had asked him to say. So when we finished the meeting, we went back to the small room just to discuss with him. Well, Mzee Kenyatta said, yes, I listened to you very carefully. I listened to your advice very well, but I did not accept your advice. If you look at it now, it was a very smart and a very wise way of doing it. We were men in a hurry, youth in a hurry, and we wanted to see them get out and get their notice.
Kenyatta aliongoza taifa la Kenya kwa kauli ya harambee yenye maana tuvute pamoja. Ingawa alikubali wazungu kusalia nchini, jambo usilolijua ni kuwa Kenyatta hakupenda Ikulu. Alisema ilikuwa na mizimu ya wazungu pamoja na milio ya vyura.
He would not sleep at State House because he said there were ghosts of white people.
He said that he couldn't sleep because there were ghosts of white people and the frogs were croaking. He thought they were saying he shouldn't be there.
Suala hili lilimfanya Kenyatta kusafiri kila siku hadi Gatundu alikokuwa akilala. Nyumbani kwake kule Gatundu, Kenyatta aliishi na mke wake Ngina na watoto wanne, Christine, Uhuru, Anna na Muhoho. Ngina alikuwa mke wa nne wa Jomo Kenyatta aliyekuwa na watoto wengine wanne kutoka kwa ndoa za kwanza, akiwemo mtoto mmoja kutoka kwa mwanamke mzungu aliyekutana naye alipokuwa Uingereza. Kenyatta alikuwa na watoto wanne kutoka kwa mke wake wa kwanza Grace Wahu, mtoto wa kiume Peter Muigai Kenyatta aliyezaliwa mwaka wa 1920 na Margaret Kenyatta aliyezaliwa mwaka wa 1928 na aliyehudumu kama meya wa Nairobi kati ya mwaka 1970 na mwaka wa 1976 na kisha akahudumu kama balozi wa Kenya katika Umoja wa Mataifa kati ya mwaka 1976 na mwaka 1986. Margaret Kenyatta aliaga dunia mnamo mwaka wa 2017 akiwa na umri wa miaka 89. Katika uongozi wa Kenyatta, miundombinu ilijengwa na uchumi wa nchi ukawa unaongezeka. Kama njia moja ya kuunda uhusiano mwema na mataifa mengine, Kenyatta alialika viongozi mbalimbali humu nchini.
Prince Charles, Princess Anne came here and they wanted to see him at home. I was foreign minister then. So I took them to Gatundu, his home, and they sat there in an African setting, all of them being very comfortable, talking, laughing about their own country, about this country, and they also felt quite happy. He was able to adjust to anybody.
He had a wonderful sense of humor. Outside the public arena, if you met him in private, he was full of jokes. He had very good sense of humor. He made people laugh, and his memory was just wonderful.
He had a terrible temper sometimes. I remember once Jomo Kenyatta, he had called the Baluhya people to talk to them about fighting in their area. They had been burning of houses, and Jomo said, look, I'm not going to send the police to find out who it is. It's one of you. But one of the people said, tried to justify the situation and they used some words that were very unpleasant to Jomo Kenyatta. So he threw that fly whisk to him.
Baadaye Kenyatta alifanyia katiba la Kenya marekebisho na hivyo kumwongezea muda wa kusalia madarakani. Hili lilisababisha baadhi ya viongozi akiwemo Oginga Odinga aliyekuwa sahibu mkubwa wa Kenyatta na naibu wake kuunda chama cha upinzani. Uhasama ulizuka baina ya Kenyatta na Odinga na hivyo mwaka wa 1969 wawili hao walikutana katika ufunguzi wa hospitali ya Kisumu. Umati mkubwa wa watu uliokuwa umehudhuria tamasha hiyo ulikuwa wa wafuasi wa Jaramogi na watu wa kabila lake la Luo. Wafuasi wa Odinga walianza kumzomea Kenyatta na kurusha maneno na hapo vita vilizuka. Katika mzozo huo, takribani watu 10 walifariki, hasa baada ya mtu mmoja kurusha kiti kuelekea alikokuwa Kenyatta. Siku chache baadaye, Chama cha Odinga kilifutiliwa mbali, kisha Odinga akakamatwa na kufungwa. Julai mwaka wa 1969, Tom Mboya, mwanasiasa aliyekuwa na nia ya kuwania urais, alipigwa risasi katikati mwa jiji la Nairobi na kuuawa. Kifo chake kilijiri miaka 4 baada ya mwanahabari na mwanasiasa Pio Gama Pinto aliyekosoa serikali ya Kenyatta kupigwa risasi na kuuawa. Mwaka wa 1975, Josiah Mwangi Kariuki, mwanasiasa aliyeikosoa utawala wa Kenyatta, pia aliuawa.
To exonerate Jomo Kenyatta himself from being instrumental in the assassination of Tom Mboya, Pio Gama Pinto, and J.M. Kariuki. I don't think Jomo Kenyatta was instrumental. Jomo Kenyatta was getting old. He was not even really running the show. By the time of his death, he was just a respected old man.
His health towards the end, about the last 4 or 5 years, was not good, because sometimes he could not fulfill his official duties, although he made every attempt to come out of. Sometimes he just stayed at Gatundu or went to Mombasa, and we will not disclose the reason. Sometimes he could not walk properly, and sometimes he couldn't read properly, and sometimes he couldn't think properly.
A few people around Kenyatta took advantage of his senility. And given that he was the president, and a very active president as such, everything must receive his stamping. They used to make him stamp things that were not really properly done. A few of his own people around him. And that, I think, was unfortunate.
Miaka ilivyozidi kusonga, Jomo Kenyatta alizidi kuzeeka na kudhoofika hata kiafya. Tarehe 22 Agosti mwaka wa 1978, Mzee Jomo Kenyatta alifariki akiwa usingizini. Kufuatia kifo chake, taifa liligubikwa huzuni sana. Taifa la Kenya liligubikwa huzuni sana.
Kilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Wakina baba, wakina mama na watoto wote walilia machozi wakisema, wo